Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika sambusa za papa mbichi. Kwanza kabisa nitaanza kwa kuchemsha papa. Nimeweka chumvi, nitaweka na maji nimchemshe mpaka aive vizuri. Kwa hiyo nitaweka na maji nifunike, nimwache aive vizuri. Na baada hapo nitaanza kumtoa ngozi. Kwa hiyo kama mnavyoona, kwanza namtoa hiyo ngozi. Na pia ni muhimu sana baada ya kumchemsha umtoe kwenye ile sufuria ulomchemshia, umweke kwenye chombo kingine, ndio uanze kumvurunya vurunya kama hivi. Kwa sababu huyu papa huwa ana mchanga mchanga. Kwa hiyo baada ya kuchemsha ule mchanga unakaa chini. Kwa hiyo utaendelea kumvurunya vurunya kama hivyo, na baada hapo utaweka kitunguu thomu, kitunguu saumu kijiko kimoja cha mezani, pilipili manga kijiko nusu cha chai, mdalasini kijiko nusu cha chai, bizari nyembamba kijiko nusu cha chai na coriander powder, yani dania ya unga kijiko nusu cha chai. Alafu pia nimeweka ndimu ya unga, lakini unaweza ukaweka ndimu ya kawaida. Na baada hapo utabandika motoni, uipike kwa moto wa kiasi. Kwa hiyo utaendelea kukoroga koroga, uipike kwa takriban dakika 2 hivi, dakika 1 mpaka dakika 2 hivi. Alafu utaimimina kwenye sahani uiache ipoe. Alafu utaweka vitunguu maji 5, pilipili boga moja na dania moja, zote ulizozikata ndogo ndogo. Alafu utachanganya vizuri tayari kufunga sambusa. Alafu utafunga sambusa kama hivyo, utengeneze nafasi ya kuweka huyo papa ndani kama mnavyoona. Alafu utapaka unga uliokoroga na maji ili sambusa ishike vizuri. Na utaendelea hivyo hivyo kwa manda nyingine zilizobaki mpaka umalize. Kama mnavyoona sambusa ziko tayari kuchomwa. Kwa hiyo utabandika mafuta motoni na yakishashika moto utaanza kuzichoma hizi sambusa. Lakini hakikisha mafuta hayashiki moto sana. Yanashika tu moto kiasi, kwa sababu yakishika moto sana sambusa zitafanya kama pele juu. Kwa hiyo nitaendelea kuweka sambusa nizichome, na unaweza ukatuambia kwenye comment section ni sambusa za nini ambazo kwamba unazipenda zaidi. Sambusa za nyama ya kusaga, sambusa za papa mbichi, sambusa za viazi, sambusa za mboga mboga, au ni sambusa gani ambazo kwamba unazipenda zaidi, sambusa za kuku. Unaweza ukatuambia kwenye comment section ni sambusa gani ambazo kwamba unazipenda. Kwa hiyo baada ya sambusa kushika rangi upande mmoja, utazigeuza upande wa pili nao pia ushike rangi. Kama mnavyoona sambusa hazina pelepele, ziko tu sawa. Na baada ya sambusa kushika rangi nzuri ya hudhurungi, utazitoa kwenye mafuta. Kama mnavyoona sambusa ziko tayari. Kama mna maswali mnaweza mkauliza kwenye comment section. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike na pia kushare.